Sitaki nikuogopee. Sasa nitakuonyeshea mwanao jinsi mambo yalivyotokea. Nasikia?
Ndiyo, mimi shida yangu mwanangu tu.
Ninajua wewe ni shida yako ni mwanao. Sasa mwanao utamuona kupitia TV ya Asilia.
Nitashukuru.
Sasa mama, kazi ndio hii ambayo imekuleta wewe. Sasa tutaangalia na wewe utaangalia kwa macho yako mawili kupitia TV Asilia. Si unaona?
Ndiyo mganga Ndele.
Hayo ndiyo ambayo yaliyotokea. Sasa utaangalia mwenyewe kwa macho yako mawili.
Mganga Ndele, mwanangu kageuzwa kuku, sasa tutasaidiaje mganga Ndele?
Endelea kuangalia. Mama, haya ndio ya mwanao na mwenzie. Umeona mwenyewe.
Nimeyaona mganga Ndele, mimi ninachomtaka mwanangu tu.
Unamtaka mwanao?
Ndio.
Basi hayo hayana matatizo. Mnasikia?
Nimesikia, asante.
Sasa mwanao utampata. Mwanao utampata.
Nashukuru.
Lakini mwenzie huwezi ukampata.
Mimi mwanangu tu.
Sawa, kwa sababu mwenzake hayupo dunia hii, yupo ujinini, yani yupo chini ya bahari, ambapo wanapoishi majini.
Nisaidie mganga Ndele.
Sawa mama, nitakusaidia kwa hilo ambalo mimi nina uwezo nalo la kumleta mwanao, lakini mwenzake kama nilivyokuambia haiwezekani, kwa sababu yeye yuko chini ya uwezo wangu mimi. Hayupo chini ya jua wala chini ya mwezi.
Vipi Maki, unajisikiaje kuishi maisha huku kwetu ujinini?
Sina raha kabisa.
Kwa nini? Na maana unipendi sio?
Hapana, nakupenda.
Sasa kwa nini una raha?
Shumileta, nimeshazoea maisha duniani. Huku mimi siyawezi.
Maki, nishakwambia sahau mambo ya duniani, huku tupo ujinini. Sikia mpenzi, swala la huku duniani halipo. Na mtu akishakuja huku kwetu harudi tena duniani.
Kwa nini? Kwa nini mimi na sisi tuende kuishi duniani?
Hiyo haiwezekani. Nyie binadamu duniani mnasumbua sana.
Mark, usijali. Tutaishi huku wote hadi mwisho wa maisha yetu.
Mama! Usiwe na wasiwasi wowote. Unasikia?
Ndio.
Mimi ndio mganga Ndele. Mama, huyu ndio mwanao ambaye nimemvuta hapa kiuchawi.
Kiuchawi?
Ndio. Mimi ni mchawi, mimi ni mchawi. Mama, kazi iliyobaki ni ndogo sana. Kumbadilisha huyu kuku awe katika umbile la kibinadamu, katika umbile la kibinadamu, ili ageuke kuwa mwanao. Umesikia?
Ndio, nimesikia.
Mama,
Asante mganga.
Ayo, Ayo.
Asante sana.
Ayo.
Nikashindwa kitu chini ya jua au chini ya mwezi.
Nakuamini mganga Ndele.
Ndio mwanao nimeshamleta, nadhani umemuona.
Nimemuona.
Sawa.
Nashukuru.
Ha! Vizuri sana. Vizuri sana mganga Ndele. Usiyeshindwa na kitu. Kazi yako nimeiona.
Ongea ulichokifata, usinitishe.
Umejitahidi kumrudisha huyu msichana katika umbile lake la binadamu. Umejitahidi kumrudisha huyu msichana katika umbile lake la binadamu. Vizuri sana mganga Ndele. Ila nakuonya, huyu mwanamke asinifuatilie. Si yeye tu, hata wewe na mama yake. Na atakayejaribu kunifuatilia zaidi atakiona cha moto.
Nani yule?
Mama, sitaki matatizo. Naona mambo haya ukajaribu kwenye kilinge kingine, mimi siwezi.
Vipi tena mganga Ndele?
Mwanao umeshampata, yule ndio Shumileta.
Kashumileta yule?
Ndio yule ambaye alikuwa anamsumbua mwanao. Ndio. Nitakusaidia tu mwanao.
Mwanangu. Mwanangu Mote. Tulia, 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 tulia.
Kuna nini mama?
Hakuna hata kitu. Tulia, tulia.
Hapa wapi?
Tulia, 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 tulia. Tulia mwanangu, tulia, tulia. Tulia. Tulia mwanangu, tulia.
Usiwe na wasiwasi.
Tulia, tulia Mungu. Tulia, tulia.
Mama, usiwe na wasiwasi, ni mwanao ni mzima basi. Vile vitendo vyote sitaki.
Nashukuru. Nashukuru. Nashukuru mganga Ndele.
Nadhani mnaweza mkaenda. Mimi tena simo, mwanao hana matatizo.
Tunashukuru mganga Ndele.
Lakini mimi nimejitoa, msije mkanifuatilia tena. Sitaki matatizo na mtu. Na wala Shumileta msije mkamfuatilia, kwa sababu anayemsumbua ni Shumileta.
Nakushukuru.
Mimi simo, msije mkanifuatilia.